Wawa, usikii mazee uko pande ya Kitengela ni kungori jo. Sasa kuna karao amerusha karao mwenzake kwa balcony kutoka fourth floor kwa sababu ama karao wawili wamepatana kwa keja ya girlfriend yao. So sikia mazee vile kuko. So hapa hivi kuna karao anaitwa Manase. Manase ni wa Kitengela Police Station. Hapa hivi kuna karao anaitwa Abubakar Said. Abubakar Said ako attached EPZ ya Athi River. Sasa kuna dem ako hapa anaitwa Irene. Irene Wavinya Nzioka. So Irene Wavinya Nzioka anaishi Kitengela. Nimeona building inaitwa Joffrey Flats. Anaishi fourth floor. Door number ni 416. Sasa Manase alifika wa kwanza kwa keja ya Irene. Si ni wapige shughuli zao nini nini. Kidogo kidogo mazee usikii. Kumbe sasa mazee Abubakar na yeye ndio amedonjo. Sasa usikii mazee Abubakar anafika anapata we jamaa ni namna gani sasa, si nianze kuleta na juu kuleta na juu kuleta na juu, na hapo hivyo sasa mazee ndio pale penye Abubakar akachukua mwenzake. Hizi ni reports zinasema, si mimi. Akachukua mwenzake Manase akamrusha chini pa, na hapo hivyo mazee ndio pale penye jo Manase akagenya. Sasa hizi vile tunabonga mazee, mwili ya Manase iko mochari, nimeona inaitwa Shalom, Shalom mochari uko pande za Kite. Alafu Manase na si sorry, si Manase, Abubakar na Irene wako ndani wametiwa mbaroni jo. Hiyo story si ni noma. Na unajua pia jana huko hivyo pande za Kitengela, hapana si pande, oh, penye Kitengela inakujia kwa history nataka kukupea ni kuna madam mwingine na yeye alitoka home kwake. Huyu anaitwa Mutisia, nimesahau jina ya kwanza, ilikuwa Joy Mutisia. Joy Mutisia ametoka home kwao Machakos, ameambia bwana wake ameenda kutafuta kazi Kitengela. Joy aka change direction akajipata Kanyonyo. Kitui. Ni Kanyonyo ama ni Kanyonyo? Okay, achani hiyo part si important but tuna get tunasema. Sasa mazee Joy kujipata Kanyonyo, kumbe huko hivyo alikuwa ameenda kuona boyfriend yake mwenye ni Karao. Karao akamshoot akagenya. Ni kungori Kitengela namna gani mazee? Ebu Jo, kama umejionea Manase akirushwa ama kama ulikuwa kwa hiyo scene, utupatie hiyo story 3D. But hivyo ndio vile kuko.